Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya 29 ya mwaka B wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 10 hadi ya 11. Somo la pili linatoka katika barua kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 16. Na Injili takatifu ni Injili ya Marko sura ya 10 hadi aya ya 35 hadi 44. Na wazo kuu ambalo tunapata katika masomo yetu katika Dominika hii ya 29 ni swali ambalo mimi na wewe inabidi tujiulize. Unajua thamani ya kile unachokiomba mbele ya Mwenyezi Mungu? Ninatambua kwamba ni vitu vingi tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuvitimiza katika maisha yetu. Je, tunajua thamani ya kile tunachokiomba? Je, tunajua wajibu wa kile tunachokiomba? Ndugu zangu katika Kristo, imezoeleka sehemu nyingi, hasa katika maisha yetu kama Waafrika, tunapokuwa na rafiki ambaye yuko katika wadhifa wa juu, iwe katika serikali, iwe katika ofisi fulani kubwa, mara nyingi tunawakimbilia, tunaomba msaada, ikiwezekana watusaidie ili tuweze pia kupata nafasi fulani ya kufanya kazi katika ofisi hiyo ama taasisi fulani ambayo wao wapo, tukiamini kwamba kwa sababu ya uwezo walionao, nguvu walionayo katika sekta hiyo, wanaweza kutuweka hapo kirahisi bila matatizo yoyote na bila maswali yoyote. Inawezekana pengine ni kiongozi wa serikali, iwe ni rais, iwe ni mbunge, iwe ni nani. Watu wengi wanakutafuta, msaidie kijana wangu aweze kuingia hapo, aweze kufanya kazi, msaidie ndugu yangu fulani aweze kuingia, tukiamini kwamba kwa sababu ana nguvu fulani, ana ushawishi fulani, anaweza kumweka huyo ndugu yako, rafiki yako, kijana wako, binti yako aweze kufanya kazi hapo. Swali la kujiuliza, je, anaweza au anatambua wajibu ama uwezo wa kufanya kazi katika ofisi hiyo? Anajua ni majukumu gani ambayo yanampasa ayafanye ili aweze kukaa katika ofisi hiyo? Mara nyingi kwa sababu tu ya ugumu wa maisha, mambo yamekuwa magumu, au pengine mara nyingine kwa sababu ninaweza nikapata hela nyingi sana hapo, ndio maana tunang'ang'ania tuweze kuwekwa katika ofisi fulani, tuweze tukafanya kazi katika kampuni fulani. Lakini mara nyingi pengine hatujui kazi ambayo imetupeleka pale. Pengine tunapelekwa tu kwa sababu ya vile vitu ambavyo tunavitamani. Ninasema haya kwa sababu tumeona katika somo letu la Injili ambapo tunaona vijana wawili hawa kati ya mitume 12 wa Yesu, wawili wanaamua kwenda kwa Yesu, kwenda kuomba nafasi ambayo ni ya kipekee sana, nafasi ya kiupendeleo sana. Sijajua nini kilichokuwa wanafikiria katika akili zao, lakini wanaenda kwa Yesu kuomba. Mmoja akae upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto katika ufalme wa Mungu, kwa sababu walitambua Yesu ana uwezo huo, yeye ni Mungu. Kulikuwa ni rahisi tu, ni swala la kutamka tu kwamba Baba, tunaomba hawa vijana waweze kuwepo hapa na hapa, bila kujua thamani ya hicho wanachokiomba, uzuri ama nini wanachotakiwa kukifanya. Nimejaribu kufikiri pia kwa nini waombe nafasi hiyo kubwa, nafasi hiyo kubwa ya upendeleo hivyo, ambayo kidogo ilileta tafrani kwa mitume wengine. Ukiangalia ni moja kati ya mitume ambao Kristo aliwaita mwanzo kabisa. Ndio mitume wa mwanzo ambao Kristo aliwaita. Wakaona pengine kwa sababu sisi tuliitwa mwanzo, pengine inawezekana ni nafasi ya upendeleo kwetu.
Hawa wawili pia walipata bahati ya kushuhudia Kristo alipomfufua binti yake Jairo. Wakaona kwamba pia hii ilikuwa nafasi ya kipekee. Kwa nini sisi wawili na sio mitume wale wengine? Pia tunaona hawa wanafunzi wawili walikuwepo siku ya Kristo alipong'aa sura, alipogeuka sura pale mlimani Tabor. Pia iliwashtua, wakaona kwamba pengine sisi tumepewa nafasi ya kipekee, na hivyo wanaamua kuchukua nafasi hiyo, kwamba kwa kuwa tumepata nafasi kama hizo mbili tatu, pia hata hii ambayo iko nje ya uwezo wetu kama binadamu, tukiongea na Yesu anaweza akatupatia kiurahisi sana, bila kujua nini kinachofuata, nini wanachotakiwa kukifanya. Lakini Kristo anatoa majibu ambayo kidogo sidhani kama waliweza kuyaelewa kwa wakati huo, kwamba mambo juu ya ufalme wa Mungu si swala nani amechagua, nani amechaguliwa. Lazima tutambue kwamba swala zima la ufalme wa Mungu ni juu ya njia ya kukubali kupita njia ya kuteseka, ambayo kila mtu anayemwamini Kristo lazima apitie hapo. Na ndio Kristo anachowafundisha hawa mitume wawili. Si swala tu la kuongea sasa wewe kaa hapa na wewe kaa pale, hapana, bali ni swala zima la kwamba kuna njia ya mateso ambayo kila mmoja, kila anayemwamini Kristo lazima apite. Na ndio maana Kristo anauliza kwamba je, wako tayari kunywa kikombe ambacho yeye atakinywea? Ni kikombe cha mtindo gani? Ni kikombe cha mateso. Ndio maana Kristo alipokuwa pale Getsemane, ukisoma Injili ya Luka sura 22 aya 42, Kristo alisema, E Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali. Ni kikombe cha mateso, kwamba atateseka, atakufa msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na ndio maana Kristo anauliza, je, mko tayari kwamba mko tayari kukinywa kikombe nitakachonywa mimi? Wakajibu kwamba wako tayari kunywa kikombe hicho. Na swali la pili, je, wako tayari kubatizwa ubatizo atakaobatizwa Yesu? Bado ubatizo ambao Kristo anabatizwa ni ubatizo wa mateso. Kuwa tayari kumwaga damu kwa ajili yake, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakasema wako tayari. Kwa hiyo njia ya kufika mbinguni kwa mwanadamu lazima tutambue kwamba ni kwa njia ya mateso. Lazima tupitie mateso, lazima tupitie changamoto ili tuweze kufika mbinguni, na sio njia ya shortcut. Wako baadhi wanaoamini kwamba mbinguni Mungu ameandalia watu wachache. Watu wanaamini kwamba tayari Mungu ashaandalia watu wana tiketi zao kabisa za kwenda mbinguni. Kwa hiyo ni swala la muda, wakishakufa wanaenda mbinguni. Kama hauna tiketi hiyo, manake hata ufanye matendo mema vipi huwezi kwenda mbinguni. Mungu alituumba na kwa sababu hiyo anatupenda sana. Haiwezekani, hawezi kukuumba alafu pia akuache uangamie. Alikupenda na anatupenda upeo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu ili kuweza kumfuata Mwenyezi Mungu, lazima tukubali kupitia mateso ambayo yanatufundisha kwamba ndiyo njia pekee ya kufikia kule mbinguni. Na ndio maana tunaona katika somo la kwanza ambapo Nabii Isaya anaelezea kwamba kwa hiyo njia ambayo Kristo anasema kwamba lazima upitie mateso. Isaya anaelezea kama mtu ambaye amepitia mema, kuchubuliwa, alikuwa na huzuni, ambaye mtu amejitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Huyo ndio mtu ambaye yuko tayari, ambaye anaweza kusimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ambayo hawa watu wawili walikuwa wanatamani kuingia huko. Ndugu zangu wapenzi katika Kristo, kama nilivyosema, Kwamba je, tunajua thamani ya kile tunachokiomba mbele ya Mwenyezi Mungu? Tunaomba nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Sisi kama binadamu tunaomba mara nyingi tupendelewe, tunaomba nafasi ya upendeleo, ili kama ni kazini niweze kulipwa mshahara mizuri, niweze kulipwa mshahara mzuri kuliko wafanyakazi wote. Kama ni katika serikali niwe na cheo kikubwa kuliko watu wote. Hivyo ndio vitu ambavyo tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sio kwa Mwenyezi Mungu tu, wengine tunaenda mbali zaidi, kwamba tunaona Mungu sio muhimu sana, tunaamua kutumia njia nyingine ili kuweza kupata kile ambacho tunakitaka, kile tunachokitamani, iwe madaraka, iwe ni uongozi. Lakini swali la kujiuliza, hicho tunachokitafuta, hicho tunachokitaka, tunajua thamani yake? Tunajua wajibu wake? Tukumbuke ya kwamba mitume hawa wawili baada ya kuomba na Kristo baada ya kutoa majibu, mitume wengine waliumia wakakasirika juu yao. Lakini Kristo anawaleta pamoja, anaambia hakuna haja ya kukasirika. Kristo alijaribu kueleza kwamba walichokuwa wanakiomba hawakijui, lakini watambue ya kwamba kuna thamani kubwa katika kile tunachokitafuta, katika uongozi wetu tunaotafuta. Unapokuwa kiongozi, una dhamana kubwa, sio ya kutumikiwa, bali ya kutumikia, mfano wa Kristo mwenyewe. Kristo alikuwa Mungu, akaona kuwa Mungu sio kitu cha kufanana nacho, akaamua kushuka, akachukua hali yetu ya binadamu, akatutumikia. Yaani Mungu anamtumikia yule ambaye amemuumba. Si jambo rahisi. Mara nyingi tunatafuta uongozi kwa ajili ya upigaji, kwa ajili nipate hela nyingi, niwe tajiri, na sio kwamba kusaidia watu. Tungekuwa na roho ya kusaidia watu, tusingekuwa na matatizo, tusingekuwa na mateso katika ulimwengu huu. Viongozi wengi wako kwa ajili ya kujilimbikizia mali, hawako tayari kwa ajili ya kusaidia na kuongoza watu. Je, ukiulizwa na Yesu leo, hiyo thamana ama hicho cheo unachokitaka kwa ajili ya nini, utamwambia nini? Pengine tuna majibu yetu katika akili zetu, lakini tutambue kwamba chochote tunachokiomba kwa Mwenyezi Mungu, iwe ni kazi nzuri, iwe ni biashara nzuri, iwe niwe kiongozi, nipande cheo, lakini jua una thamani, cheo hicho kina dhamana kubwa, kwa sababu unaenda kuwatumikia watu wa Mungu na sio kwenda kuwanyanyasa. Tusitumie madaraka tuliyonayo kunyanyasa wengine, bali tutumie madaraka ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia ili tuweze kutumikia wengine. Na hicho ndio Kristo anachotufundisha siku ya leo, tujue thamani ya kile tunachokiomba. Kristo alionyesha thamani ya kile ambacho anakiomba Yohane na ndugu yake Yakobo, kwamba wanaomba kukaa upande wa kuume na upande wa kushoto katika ufalme wa Mungu, lakini yote yanawezekana kwa njia ya mateso. Haiji tu kwa kupewa kitu mdomoni, lazima tupitie mateso. Tunatafuta uongozi, tunatafuta madaraka, tunatafuta vyeo, tunatafuta kazi. Tujue thamani ya kile tunachokitafuta. Tunatumikia watu wa kila aina, walio maskini na walio matajiri. Je, ninamsaidiaje huyo maskini kupata haki yake kutoka kwa yule tajiri pengine alionewa?
Je, nitaingia tamaa ili niweze kupata pesa nyingi? Hilo ndio swali ambalo kila mmoja wetu katika Dominika hii ya 29 anatakiwa ajiulize. Je, unajua thamani ya kile unachokiomba mbele ya Mwenyezi Mungu? Kama ni kazi, unataka kazi nzuri, jua kuna kuteseka. Kuna muda ambao utahitaji kulala muda mchache kidogo, uamke mapema ili uendelee kuwatumikia watu, kwa sababu ni kazi uliyoiomba, ni kazi ulikuwa unaitamani. Unahitaji kupata cheo fulani, maanake uko tayari kutumika, uko tayari kutumikia watu na sio kuja kazini kwa muda unaojisikia wewe. Hapo unakuwa umekosa ile nia ama ile hamu ya kuendelea kufanya hiyo kazi katika ufanisi wake. Tujue kila kazi tunayoitamani, kila kazi tunayoipenda ina thamani yake, ina utaratibu wake wa namna kuifanya, wa namna kuiendea. Tujue thamani ya kile tunachokiomba. Kristo alionyesha thamani ya kile anachokiomba Yakobo na Yohane, na hivyo anatufundisha sisi sote kwamba maisha yetu lazima tupitie msalaba, lazima tupitie mateso, lazima tujinyime vile vizuri ambavyo tunavitamani. Sio rahisi hivyo, lakini lazima tukubali kujinyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kujitesa, kujiachia kabisa, kubeba misalaba yetu mpaka mwisho. Atakayeweza kubeba msalaba wake mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Thamani ya ufalme wa Mungu iko katika njia ya msalaba, njia ya mateso. Thamani ya kile unachokiomba, cheo, iwe madaraka, iwe nini, iko katika kutumikia watu. Na katika kutumikia watu maana yake kuna kupitia mateso, kuna kupitia misalaba mbalimbali, kujinyima usingizi kwa ajili ya watu wa Mungu. Tumuombe basi kwa Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kujua thamani ya kile tunachokitamani, thamani ya kile tunachokiomba kwake. Tuweze kujua thamani hiyo, tuweze kujitoa, kujitesa kwa ajili ya watu wa Mungu, kujitesa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hiyo itatujenga, hiyo itatusaidia kuweza kutembea, kuweza kubeba misalaba yetu kiaminifu mpaka tutakapofika Kalvari, na baada ya hapo kuweza kupokea ile tuzo, yaani Pasaka ile ya mbinguni, yaani ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.